Na wakazi wa mtaa wa Biafra katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi wanalalamikia kutokuwa na huduma za umeme kwa muda wa miezi mitatu mfululizo.
Na wakazi hao wanasema wafanyikazi wa kampuni ya Kenya Power waliondoa transfoma kutoka eneo hilo tangu mwezi Juni na sasa wanalalamikia kuathirika kwa huduma za matibabu, biashara na hata utovu wa usalama.
Katika makazi ya mmoja wa wakazi hawa tunakumbana na hali hii, jokofu likiwa halijatumika kwa zaidi ya siku 90. Mama huyu ameshindwa kutumia jokofu lake kuwekea vyakula kutokana na ukosefu wa umeme. Anasema nyumba yake huagiza totoro usiku unapoingia. Mama huyu anashuhudia masaibu sawia na wenzake. Hapa ndipo transfoma ilipokuwepo kabla ya kung'olewa miezi mitatu iliyopita. Sehemu hii ilikuwa safi, lakini sasa eneo hili limegeuzwa na kuwa jalala. Wakazi wanasema wafanyikazi wa Kenya Power waliwafanyia dhulma mwezi Juni kwa kung'oa transfoma katika eneo hili.
Watu wamekufa kwa sababu kuna wagonjwa ambao dawa zao huwa zinataka moto. Wakituondolea moto ni kusema kwamba wametuletea adui wa kutuua. Kwa hivyo kilio hichi ambacho watu wetu wamekufa, ni nani ambaye atatusimamia? Kwa hivyo kwa unyenyekevu tunaomba, hatulazimishi, tunaomba tuletewe transformer zetu hapa.
Ukosefu wa umeme pia umesababisha utovu wa usalama katika eneo hili.
So napata msee kuja na boda alafu customer anyongwe, sisi tutambua tumtoe na tumjui, unaona? So tuko tunaomba Joe Sakajare, Yusuf Kamkunji, Hashim Kamau, turudisheni transformer jo, imekuwa ni noma.
Wapita njia na wafanyi biashara pia wamejipata pabaya wakati wa usiku.
To maintain mafuta sahi ya 50 bob ni mtoto afanye homework, tunapika lunch kamsapa, usiku tusipike, mtoto apate mafuta ya homework. Tunapika lunch kamsapa, ndio jioni tu tutabidi tuchemshe ama tule chakula baridi.
Kwa miezi mitatu sasa, wagonjwa wa eneo hili wameathirika, kwani baadhi yao wanaohitaji umeme kuhifadhi dawa zao kwenye jokofu au kutumia umeme kwa njia nyingine wameshindwa. Hospitali na hata maeneo ya ibada mtaani humu yakisalia bila huduma hizi muhimu.
We stay in dark all through. So I urge those who are elected and we have voted them in to do the necessary service.
Wakazi hao wakikanusha tetesi kuwa baadhi yao waliiba mafuta ya transfoma, tukio ambalo linadaiwa kusababisha maafisa wa Kenya Power kuondoa transfoma hiyo. Kwa sasa wanaomba Kenya Power na serikali ya kaunti kuwajibika, wapate umeme na usalama kuimarishwa, hasa wakati huu ambapo baadhi ya watoto wao ni watahiniwa na wanastahili kujiandaa kwa masomo hata usiku.
Namna ni swala ambalo lina